Somo la leo ukilielewa, your life has changed. Kile ambacho Mungu anatufundisha leo ukikielewa, maisha yako yamebadilika. Natamani kuwa na utulivu ambao sijui hata niuelezeje. Mtu wa kinanda, kama una uwezo wa kutulia kwenye wimbo ambao una uwezo wa kuconnect na roho yangu ili tukae hapo. Unajua wimbo We lift you higher, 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 when the praises go up. Baki hapo. Haleluya. Now maandiko yanazungumza kwenye hiki kitabu cha Mathayo sura ya 11 kuanzia mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema Yesu alianza kufanya mambo, akaanza kufanya matendo ambayo yalifika hatua yakawa maarufu. Umaarufu wake ukasikika, ukafahamika kiasi ambacho Yohana akiwa gerezani anapata taarifa zake, kwa akatuma mtu ili aende kuuliza, nendeni kamuulize Yesu ikiwa yeye ndiye ajae au tumngoje mtu mwingine. Amen. Now, nisikilize. Kuna formula ambayo Mungu ameishaitengeneza kwenye maisha, ambayo hiyo formula isipofanya kazi kwako katika jina la Yesu Kristo, haitawahi kufanya kazi. Hiyo formula au huo mfumo ambao Mungu aliutengeneza ufanye kazi, usipofanya kazi hakuna namna. Roho Mtakatifu na kushukuru. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya hekima yako. I bless you and I recognize your presence in the mighty name of Jesus. Amen. Hakuna namna Mungu ana uwezo wa kuhama kutoka kwenye huo mfumo na akahama akaenda kwenye mfumo mwingine. You will be frustrated. Utachanganyikiwa usipoujua mfumo ambao Mungu aliuweka ili maisha ya kwako yaweze kuwa na matokeo au vitu viende vile vinavyotakiwa kwenda. So Mungu alimtuma Yohana, na maandiko yanasema kazi ya Yohana ilikuwa ni nini? Mtengeneza njia. Kwa lugha nyepesi ni kwamba huyu alitangulia kwa ajili ya kuja kumwandalia Yesu mahali ya kwamba atakuja mtu kwa kadiri ya unabii ambaye atatengeneza njia, na hii njia itakayotengenezwa ndio itakayoruhusu Yesu aanze kufanya kazi yake. Kwa mtengeneza njia anapotengeneza, kama njia imepatikana, kwa lugha nyingine ni kwamba tena mtengeneza njia hana kazi. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Mtengeneza njia anapokuja kwa ajili ya kufanya kazi yake, anakuja kutengeneza njia. Njia ikishapatikana hana tena kazi. This is why una uwezo wa kushangaa ndoa nyingi sana zimekufaga baada ya watu kuwa wamepata watoto. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Kama hujafika huko huwezi kuelewa. Wazee kama sisi ndio tunaelewa. Watoto wakishapatikana, sio kama unanielewa, ndoa nyingi ndio huwa zinaanza kutikisika. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu mtu anapopata watoto ndio linakuwaga ni kama hitajio kubwa la ndoa na maandalizi ya wengi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Uoe na wewe upate watoto, kila mtu anakwambia hivyo. So ukiingia kwenye ndoa ukiwa na mentality ya kwamba nikiingia nizae nipate watoto, watoto wakisha kuja then what? What comes next? Nini kinachoanza kuja? Ndio mnaanza migogoro, mnaanza kusumbuana kwa sababu focus inahama kutoka kwenu, mnahamishia focus kwa watoto, na kusudi linakuwa ni watoto, na watoto wakiwavuruga mmevurugika, kugombana kwenu kunahama, sio wewe na huyu, mnahamia nyie na watoto, wewe na huyu, kwa sababu ya watoto. Haleluya. So Mungu akazungumza na nabii, nabii akatabiri, akasema atakuja mtu atatangulia, siku hizo ataondokea mtu ambaye atakuja kufanya nini? Kuandaa njia. Akaja katika roho ya Elia, akaja akafanya kile anachotakiwa kukifanya, akakifanya na akakikamilisha. Baada ya kumaliza, tunajua ministry ya Yohana iliisha muda gani? Baada ya Yesu kuwa amebatizwa. Kwa hiyo Yesu alivyobatizwa, malaika wakaanza kumhudumia akiwa wapi? Akiwa kule kwenye jangwa tuseme, si ndio? Kwenye wilderness. Amehudumiwa kule alipoanza kufanya kazi yake, na maana automatically kazi ya Yohana Mbatizaji imeisha. Na nataka unisikilize vizuri na Mungu akupe kufahamu.
Ya kwamba inapofika hatua assignment ambayo ilikuwa primary imekamilika, usipojua nini kinatakiwa kufuata baada ya hapo, unaweza kuwa frustrated na maisha na kila kitu mpaka ukachanganyikiwa. Nazungumza na mtu ambaye umemaliza chuo alafu hujui baada ya chuo nini kinafuata. Halo? Yaani akili yako yote ilikuwa ni kwamba okay, niende shule nifike nimalize chuo. Haya, umemaliza chuo sasa unarudi mtaani. Unakutana na uhalisia wa maisha. Hakuna kazi, hakuna ajira. Watu unakutana wewe wakati unajidai mimi nimemaliza chuo sasa hivi na degree, unakutana na majitu yana PhD, afya imetulia. Sasa mbona si tupo kitambo hatunaga kazi na maisha yanaenda. Primary assignment uliojiwekea kichwani imeishaisha. Sasa nini kinafuata? Ndio nakuta watu wanakwama hapo ya kwamba hiki kitu nilikuwa nimejiandaa nitakipata. Baada ya hapo unafika ehe, so what? Nakumbuka wakati naanza huduma nilichokuwa nakifikiria sasa ni kwamba ehe, haya sasa unatakiwa utoke upigane, utoe nyimbo, utoe nyimbo, utoe nyimbo. Haya, umemaliza kutoa nyimbo zote hit, then what? Niwe maarufu. Haya, umeshakuwa sasa. Nataka niuze juisi nifahamike, watu wote wao wananunua kwangu, alafu nipate pesa. Haya, umepata pesa, then what? Nisikilize, usifikiri unajibu jepesi tu la kumwambia mtu nataka pesa. Pesa waga hazitoshi, unajua nitaendelea tu kutafuta pesa. Kuna wakati unaweza ukawa na pesa na ukawa bored. You have no idea ya kwamba yale matatizo yote yaliyokuwa challenge yanafika hatua yote ukiangalia sio challenge tena. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba umefika hatua challenge zilizokuwa zinakupa shida zimeisha. Kwa hiyo nyingine inabidi uanze kutafuta challenge ambazo zilikuwa hazikupi shida. Kwa hiyo inabidi utafute matatizo ili uyatatue, na wakati matatizo hayako. Nikaongea na mtu mmoja nikamwambia hivyo, unajua kwenye maisha ya kawaida watu wengi wanafeli kwa sababu gani? Matatizo yao ni madogo kuliko mipango ya Mungu kwenye maisha yao. Yaani kuna mtu unakuta hapa wewe matatizo yako ni classmate wako. Yaani ukifaulu kuzidi classmate, watu uliosoma nao, matatizo yako yameisha. Kwa hiyo ukiwapostia picha mbili tatu kwenye group kwamba jamani mimi naona mambo yangu ni safi, tayari umemaliza. Mlikuwa mnanicheka shuleni, nilikuwa sina akili, oneni gari hiyo, sawa. What next? Your mind becomes limited, akili inafungwa. Kuna watu challenge yako ilikuwa ni ndugu zako. Wakati uko mdogo walikuwa wanakuonea, wanasema wewe unaga akili, wewe sijui na nini, kila namna ya maneno. Ukifanikiwa ukawazidi, so what? What comes next? Frustration za maisha ya watu wengi yanaanzia hapo. So Yohana amemaliza assignment yake. Yesu amebatizwa, kazi imeanza. Yohana kajikuta amefanya aliyoyafanya, yuko gerezani. Anauliza, anatuma watu, nendeni mkamuulize ikiwa yeye ndiye au tumngoje mwingine. Now, nimesema kichwa cha somo kinaitwaje? Hakuna ajaye. There is no one who is coming, sir. Hakuna ajaye. Aliyekuja ndio amekuja, aliyepo ndio aliyepo, kilichopo ndio kilichopo. If you don't learn to deal, kama hujajifunza kushughulika na kilichopo, unakufa ukiwa unaona. Nataka unifuatilie vizuri. Kwa lugha nyepesi ni kwamba baada ya Yohana kumaliza assignment yake, sijui umenielewa, alitakiwa kupata namna nyingine ya kuishi pasipo kuingia kwenye matatizo kwa sababu ya influence au ushawishi aliyokuwa nao. Kwa sababu katika assignment aliyokuwa anaifanya, absolutely alipata mamlaka, alipata nguvu, watu wakaanza kumheshimu, watu wakaanza kumwogopa, wakaona oh, sasa huyu ni mtu mzuri. Sasa nisikilize vizuri na akili yako ipate kufahamika. Watu wengi wanapookoka, anapoingia kwenye wokovu, anaingia na mindset ya kwamba tunaingia kwenye uzima wa milele. Nikiokoka, done. Maisha yangu yamebadilika. Do you get what I'm saying, sir? Maisha yangu yamebadilika, tabu, shida zote zimeisha, kwa sababu wainjilisti waliokuwa wanatuhubiri, anakuhubiri ya kwamba mzee, ukimpa Yesu maisha yako, it is done, yote yameisha. Hujali mtu kasoma hajasoma, hujali mtu ana matatizo gani huko alikotoka, hujui idadi ya watu anaoweza kuwahudumia au familia ya watu walionao, hujui ufahamu wake Uwezo wake wa kuyakabili matatizo na kuyatatua haujui. Unamwambia ukiokoka tu it is done. Kwa hiyo yeye anakuja akiwa na mzigo, na wewe umempa andiko, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anaamini nikishaokoka pumziko la kweli limekuja. So anapookoka anampa Yesu maisha yake akiwa na furaha yote, alafu anaanza kuhesabu kutokea hizo siku alizookoka maisha yake yamekuwaje. Anaangalia past and after, kabla sijaokoka na baada ya kuwa nimeokoka, na anaanza kukadiria, anapima. Roho Mtakatifu nisaidie. Anaanza kupima. So ikipita miaka 3, 5, 10, akaona mbona kama ni kitu kile kile, mbona hamna mahali palipobadilika, mbona hivi vitu kama viko vile vile. Anaacha wokovu au anarudi nyuma au anakuwa mlokole sugu. Yaani ushakutana na wale walokole sugu, anayajua maandiko yote. Ukimwambia sijui nani sasa, hao si Waisraeli? Si ndio hiki tunachokiona Palestina, hawa ndio sasa wa Misri. Yaani anajua maandiko, kila unachomwambia yatendeni mambo yote pasipo manunguniko. Amen. Maandiko yamesema, najua. Ushakutana na watu mna uwezo wa kukaa hapa mnabishana, yani anayajua maandiko mpaka yuko deep na hayajawahi kumsaidia kitu. Shida imetokea wapi? Alipookoka kuna mindset alikuwa nayo, akayaendea maandiko kwa papara zote, akayakariri, akayashika, akapiga milima, akapiga milima, milima ikakataa kuondoka. Akafika sehemu akaona okay, hebu tutafute namna ya kusurvive nyingine. Unajua hata Mungu anasema jisaidie. Ushakutana na Wakristo hivyo? Yaani nafika mahali ana maandiko yake kichwani aliyoyasikia mtaani huko. Nilimsikia baba wa kiroho amesema hivi, kwa hiyo na yeye anabeba hilo, anasema ni hujui baba wa kiroho naye ana hasira kiasi gani, yani ameshapigika kiasi gani. Kwa sababu nisikilize, kuwa baba wa kiroho haimaanishi wewe sio mwanadamu. Yes sir. Ni baba wa kiroho na ni mwanadamu. Unapitia kama wengine wanavyopitia. Unaishi chini ya jua. So watu wengi unakuta ameokoka, ameingia hapo na anajikuta baada ya kuwa ameokoka ameingia gerezani. So anaanza kutuma ripoti. Aliyepo ndio aliyepo au tumgoje mwingine? Yesu ndio huyu huyu tuliyemsikia habari zake au kuna Yesu mwingine anayekuja? Hiki tunachokiishi ndio wokovu wenyewe au kuna mengine? Na kuna wengine wamefika hatua amekata tamaa kabisa, anakwambia nafikiri mbinguni ndio burudiko la mwisho. Hapa duniani vitu, na unakuta mtu anaishi kwenye uchungu, akiona watu wengine wanafanikiwa anasema hivi, ubatili mtupu, ubatili mtupu. Hamna mahali mtaenda. Hiki kilichopo hapa ni ubatili mtupu, mnapoteza muda na kujilisha upepo. Amen. Yaani amechukia kiasi ambacho kwa sababu yeye kufanikiwa, akiona wengine wanafanikiwa anaingia kwenye huzuni na uchungu na kusema hata hivyo mbinguni hatutaenda na magari, hatupeleki majumba mbinguni. Unalinga unalinga nini? Hivi unavyolingia vyote ni vya kupita. Sawa, unavyo huna nini kisichopita? Wewe unafikiri shati uliyovaa haipiti? Inapita. So usije tu kwanza, let's make sense. Unamsema mwenye gari kwamba alivyo navyo ni vya kupita, na wewe una redio yako ndogo umenunua 2500 na yenyewe itapita kama gari yake itakavyopita. There is no difference. Kwa unagundua nyuma ya maneno uliyoyazungumza kuna chuki na uchungu wa kukosa. Yaani ulikosa kwanza, na kwa sababu umekosa kuna watu unawachukia, kuna vitu unavikasirikia, na inakuwa ni kama unaona wengine wote ni kama wachawi, huwa ni waganga, wanajifanya wanasali masaa 24, kumbe wezi watupu, hamna saa. Ishu ya uchumi na mambo mengi. Na wakati natafakari kikitu, Mungu akanisemesha kitu ya kwamba Mungu ana mfumo wake, na mfumo wake unavyotenda kazi, unatenda kazi kwa kadiri ya namna ambavyo ameutengeneza na uheshimu mtu, unazingatia utaratibu wa vile alivyoutengeneza. Kwa lugha nyingine ni kwamba malaika Akipewa agizo, nenda sehemu fulani, mahali panaitwa Goshen, fika, nenda mahali fulani panaitwa Misri. Ukifika Misri, uwa mzaliwa wa kwanza. Kama una strategy ya kupaka damu kwenye milango ya miimo ya milango, haijalishi wewe ni nani, kwa sababu pigo limewekwa kwa Misri, lazima Misri ipigwe. Halo, mmiliki wa Misri amemwasi Mungu. Israeli mko chini ya mmiliki wa Misri. Kwa Mungu ili apige Misri inabidi apige kwa protocol, lazima aipige Misri yote kama ilivyo, hawezi kumruka mtu, lazima atandike Misri kama ilivyo. Lakini nyie mlio watoto wake lazima awape strategy itakayowatenga kati ya watu wanaotakiwa kupigwa na wasiotakiwa kupigwa. Hii ndio sababu unakuta kuna watu wako nchi hii, kuna matatizo nyie mnayasikiaga, yani hata kwenye kipindi cha corona hawakuwa na matatizo, hawakupata hiyo shida mlioipata na walikuwa kwenye corona hapa. Kwa nini? Kwa sababu ni wa ufalme mwingine. Anasema ninyi si wa dunia hii. Kuna namna nyingine, wana strategy ambayo hii strategy inawabeba wao binafsi, lakini kwa mfumo wa protocol na mfumo wa kimungu taifa zima linatakiwa kupigwa. Kwa Mungu ataachilia taifa zima lipigwe, lakini walio wa kwake atawatangulizia namna ya kuwatenga ili wasipigwe. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Na uelewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. So watu wengi wameokoka wakiwa wanafikiria kwamba okay, ukishaokoka migogoro yote everything is solved. Now sikiliza, Mungu akanisemesha kwa habari ya kitu kimoja cha ajabu sana. Mungu akanisemesha kwa habari ya upendo. Na nitafundisha upendo katika namna ambayo naomba upay attention ili uelewe. Utaelewa kwa nini nimesema hakuna ajaye, no one is coming. Kwa sababu tafsiri ya namna ambavyo kanisa limedefine upendo na tafsiri ambavyo Mungu anaudefine upendo ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Asilimia kubwa ya watu wanataka Mungu awaoneshe upendo binafsi. Mungu, kama unanipenda kweli, nioneshe upendo wako. Haleluya. Kama unanipenda, nioneshe upendo wako. Ya kwamba Mungu atashuka kutoka mbinguni amuoneshe huyu mtu upendo. Kwamba Mungu, wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni baba wa upendo, unayenipenda. Nisikilize, nimesema Mungu akiweka mfumo na utaratibu, ukiukwepa huo mfumo, ukakwepa huo utaratibu, there is no way out, una survive. Utaweuka, utachanganyikiwa pasipo kujua. Kwa watu wanamlilia Mungu, Mungu nionyeshe upendo wako, nifike mahali nione uwepo wako, nione nguvu zako, nifike mahali Mungu nifariji moyo wangu, nipate faraja ya kweli kutoka kwako. Do you get what I'm saying? Mnaelewa kitu nasema? Kwa mtu anaokoka, anaingia ndani ya wokovu, anaishi kwenye wokovu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka 10, miaka 6, anaanza kuexpect upendo kutoka kwa Mungu personally. Mungu nionyeshe upendo. Binadamu ni wabaya, wamenigeukia na kuangalia wewe peke yako, wewe Baba, wewe peke yako ndio faraja yangu, wewe peke yako ndio tumaini langu. Mwanadamu hawezi kukupenda, Mungu pekee anatosha. Haya maneno si mnayasikia kila siku. Kwa lugha nyingine ni kwamba expectation ya watu kuona upendo wa Mungu iko kwa Mungu mwenyewe. Tunakusubiri Mungu, wewe peke yako utupende na utuoneshe upendo. Kwa miaka inapita, mtu anaingia kanisani, anaingia kwenye huduma fulani, anaingia mahali fulani, anaacha kuexpect upendo kutoka kwa watu, anaanza kuexpect upendo kutoka kwa Mungu. Kuna watu wengi wameacha makanisa, wengine waliingia. In fact, mimi wakati naanza habari za makanisa sikupata shida sana. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimezaliwa kanisani. Yaani unajua ukizaliwa kanisani, yani kuna vitu unakuwa unaona normal. Wangapi wamezaliwa kanisani hapa? Yaani ukizaliwa kanisani, wakati watu wanakuja sasa, wale wageni, mnawajua wale wageni waliotoka duniani, wale newcomers.
Wanakuja wakifika, akisikia masengenyo, mimi nilijua kanisa litanipenda, nafanya nini? Nyie mnakaaga humo watu wanasengenyana, kwenu ni nomo. Yaani kwenu nyie mlishazoea kwamba mbona tunasengenyanaga sisi, hizi ni familia. Hizi ni familia. Akija mgeni anaumia, anateseka. Akija mgeni anaumia, anateseka. Na kati sisi watu tunamalizana humo humo, unaniwashia moto na kuwashia moto, kanisa linaendelea, yani hatoki mtu. Unanikaba na kukaba, tunanyongana, kesho tunarudi, unanishtaki na kushtaki na wewe ikija, hatutoki. Akija nyukama, akiumizwa moyo anatoka. Jamani, nilikuja kanisani kwa moyo wa upendo, sijamuona watu na Mungu wao, mimi walokolewa nafiki. Na unakuwa unafikiria watakuja labda wakubembeleze, waseme pole jamani, uliumizwa. Sasa yule alikaa alikuwa mnafiki yule, kaka hapa anajifanya na makope yake hamna lolote. Si nani alikuwa anajifanya yuko deep sana kwenye wokovu, kiko wapi? Vimemshinda. Utaokoka, wokovu utauweza? Na maneno hayo wanayasema watu uliowakuta kanisani. So kwa sababu hiyo watu wengi wanahamisha perception. Kwa kuna makundi mawili. Kundi la kwanza, kuna watu walioko ndani ya kanisa ambao walishahamisha kabisa perception, yani nyie mle wanaishi kama nguruwe, wanaishi kama mbuzi ndani ya kundi la mwanakondoo. Yaani humo kanisani wao wanakuja, hata wakienda kufanya maombi, maombi yao ni ya kuonesheana kwamba umejibiwa na Mungu. Mimi napiga la kwangu hapa, acha nipige ombi langu hapa, we piga la kwako kule, kitakachoitika huyo ndio Mungu wa kweli. Kwa hiyo inakuwa ni ligi kati ya wana wa Mungu. Unakumbuka mwana mpotevu brother yake alivyofika akasema, mi bro mzee nimekaa humu siku zote hujawahi kunifanyia chochote. Anakuja huyu boya kala maisha huko, ameharibu maisha, ameharibu mali na wanawake, anafika hapa unamchinjia, unamfanyia sherehe. Ilikuwa ni ligi ya watoto wa ndani. Kwa unakuta mtu anaenda kanisani, anafika kwenye kanisa, ndio hilo labda tuseme ni watu wa ndani, huwa wana bato ndani kwa ndani. Kwa sababu hiyo imefika hatua kanisani wote wanachukiana. Yaani kanisa zima hawajuanagi, hawapendani, wala hawasalimiani, wananafikiana. At the same time, wakati huo huo wamehamisha tumaini lao kutoka kwa wanadamu, tumaini wameliweka kwa Mungu. Mungu, wewe ndio msaada wangu. Wewe ukiwa upande wangu, mwanadamu atanitenda nini? Watesi wangu waliponiinukia, mama Nkia. Waliponiinukia ile kunila nyama yangu, we Bwana, machozi yanatoka. Sasa hiyo anayemsema naye yuko upande wa pili wa kanisa, anasali hapo hapo, same church. Kwa ukisikia habari ya watesi wangu waliponiinukia, waliofanya nini na kila kitu, wakaanguka wakajikwaa. Nakumbuka, unajua kwenye kuimbaimba huko tumekutana na vitu vingi. Unaingia kwenye kanisa, unafika, unaona tu kuna mtu anakufuata, si unajua wale wanaofuataga wimbo wako ule unanibariki sana leo, usiache kuimba kabisa, usiache kuimba. Ngambia haina shida mamangu. Wewe hujui kwa kupigwa vita ni kawaida hizi kuzu wewe. Na saa hiyo wanaambiana, yani huyu anaimba ila anamnyoshea mwingine kidole kwamba huu ni dedication yangu hiyo, si kama unaisikia vizuri, umemsikia mtumishi alivyoimba, umepokea message leo. Sasa ukija kuondoka ndio wanakutumia sasa feedback, wanasema yani kile ulichokiimba kabisa, kuna watu pale kanisani limewauma, yani wamelisikia leo, bora umewimba ule, limewafika kama ilivyotakiwa kuwafika. Maskini ya Mungu, wewe ulienda kuhudumu wenyewe wako na mishale, yani wanatupiana tu mishale kwa kutumia nyimbo. So watu wa namna hii mioyo imeshaharibika, mitazamo yao, kila mtu anasubiri Mungu amtendee mema, kila mtu anamsubiri Mungu amuonekanie, kila mtu anataka kuona mkono wa Mungu.
So mtu anakaa na hiyo perception ya kwamba Mungu peke yake ndiye anayeweza kunifariji, mwanadamu atanitenda nini? Sihitaji wanadamu. Nao ukiangalia maandiko yanasema hivi, msifuatishe namna ya dunia hii. Ukizunguka duniani kote, ndio misemo yao, ndio maneno yao. Kila mtu amefika kwenye eneo la selfishness. Kila mtu amefika eneo ambalo najipenda mimi, maisha ni ya kwangu. Nao huwa mnakaa mnajiuliza kwa nini nyimbo za gospel zinapendwa na watu wa dunia? Ni kwa sababu mnaimba aina yao ya maisha. Hawazipendi kwa sababu wanampenda Mungu wenu. Wanazipenda kwa sababu kuna maneno yanayofanana na aina yao ya maisha ambayo yanawavutia na yanawafariji. Kwa naona hiki ni kitu ambacho kina uwezo wa kuresonate na sisi. Kwa kanisani mioyo ya watu imeoza, mioyo ya watu imeharibika, watu wana uchungu, watu wana maumivu. Ilishafika hatua wamevunja habari ya huyu na huyu, mioyo yao inamtazama Mungu peke yake. Na usiwalaumu. Mtu alienda kanisani akiwa decent, mwema, mpole, amefika pale anafanya service, hajui chochote, maskini ya Mungu. Wangapi hapa mlishakutana na mlokole wa kwanza? Yaani wale walokole wanaokuaga wapya, wale wanaokuaga na moto. Yaani mtu kama ameokoka leo, "Pastor, saa ngapi nije kanisani? Kama mnataka nikeshe nitakesha mimi. Kila kitu kwa ajili ya Bwana." Moyo wake unakuwa so open, clean kama wa mtoto, kwa sababu ametakaswa, ameondolewa kiburi, hana chochote. Anakuja sasa kukutana na maninja ndani ya kanisa, mamtu ambaye alishakaa yamekomaa. Unakaa hivi unakutana na mtu anakwambia, kwa wewe ndio unakesha nini? Mary Magdalena au sio? Yaani mtu ameshakaa kanisani, moyo wake umekuwa sugu kiasi ambacho haoni shida kutukana, haoni shida kuumiza wengine, haoni shida kuharibu maisha ya wengine ndani ya kanisa, na anaona ni kitu cha kawaida. Kwa mtu ambaye amezaliwa upya sasa anakuja ni mtoto maskini, moyo wake very fragile. Yaani huko duniani sio kwamba hawezi kujibizana, sio kwamba hawezi kupanda juu ya meza, anaweza. Lakini anapokuja huko anategemea, okay, nitaenda nikutane na upendo wa Mungu, nitakutana na watu wa Mungu wako tofauti. Anakuja mpole, anakuja mwema. Mkimwambia aisee, wiki ijayo tunatakiwa tumtolee Mungu wetu sadaka, anaenda kuhangaika, anasema Mungu anahitaji tumtolee sadaka. Kila kitu unachomfundisha anakipokea kwa moyo wote. Ngoja akae kanisani miaka miwili, toe sadaka, sema mchungaji naye atatuua sasa, michango imezidi. Hakuja hivyo. Alipookolewa alikuwa mwema kabisa, lakini alipokaa kanisani moyo wake ukaharibiwa, perception yake ikabadilishwa, akaacha kuangalia watu kama sehemu ya kile ambacho Mungu anaweza kukifanya kupitia watu. Anaanza kumrudia Mungu aliyemwokoa. Huyo ndio aliyesalimika, huyo ndio aliye, yani huyo ndio mwenye nafuu, ndio yuko kanisani. Yaani ukikutana na mtu anasema mimi Mungu wewe ndio tumaini langu, na kuangalia wewe peke yako, huyo ndio kapona. Wengine wote alirudi duniani, aliacha maisha ya wokovu, aliachana na ujinga unaitwa Ukristo, aliachana na kitu kinaitwa wokovu. Kwa nini? Kwa sababu alijaribu na hakuona faida yake. Amesikia watu wanaongea kila siku Mungu ni pendo, akija aoni Mungu upendo wake huko wapi. Anasikia tu Mungu anapenda watu, Mungu ni mwenye huruma, fadhili zake zinadumu milele. Anasikia haya maneno, akija anakuja yuko excited, akianza kutafuta hicho kitu mlichomhubiri akioni. Baada ya miaka miwili anaharibika, anakuwa mbaya kuliko alivyokuwa mwanzo. Unamkuta anakuambia tena msiniambie kabisa habari zenu za maisha, walokole na wajua nimekaa nao ni wabaya, wanaharibu mioyo ya watu. Now let me tell you something. Mungu anapofanya vitu hata kama vikiharibika, bado mpango wake huwa unabaki kuwa ule ule aliokuwa ameufanya. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Alright, asante Roho Mtakatifu. Kile kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 9, maandiko yanasema hivi: lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Nao kwa wale msioelewa huu mstari au ili andiko iko hivi, Mikaeli alikuwa ni malaika mkuu, sawa? Mikaeli mpaka leo ni malaika mkuu, lakini Lucifer ambaye ni Ibilisi alikuwa na renki ya juu kuliko Mikaeli, alikuwa ni kerubi wa hali ya juu, yani kiwango chake kwenye kile kitabu cha Ezekiel sura ya 28 maandiko yanasema wewe ulikuwa ni kerubi mwenye kutiwa mafuta. Mungu alimpaka mafuta akampa heshima na renki ya juu, kiwango cha juu, kwa alikuwa na mamlaka kuliko Mikaeli. Sasa wamekutana, wanashindana kwa habari ya mwili wa Musa. Sawa, kuna kitu nataka uone. Wanashindana kwa habari ya mwili wa Musa, lakini unaona Mikaeli kama Mikaeli amenyenyekea na hajamkemea Lucifer, hajamkemea Ibilisi, kwa sababu Ibilisi alikuwa na mamlaka ya juu kuliko yeye. Sasa kuna kitu nataka uelewe. Nimesema hivi, Mungu anapofanyaga vitu vyake, hata vinapoharibika, hata vinapoenda tofauti na vile ambavyo alikuwa amekusudia vifanyike, bado anaviheshimu kwa kadiri ile ile. So maandiko yanaposema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi anayokupa Mungu wako, kinachojaribu kuelezea ni kwamba hata kama mama yako ameharibika, heshima yako inatakiwa kubaki pale pale. Kuna mtu anapokea kitu hapa? Unapoenda unasoma maandiko yako yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hata ukikuta wanandoa hawajiheshimu, hutakiwi kuingia kwenye, si kama umenielewa. Kuna watu unaenda unatongoza mke wa mtu unasema anajiachaacha sana, yupo free, ajielewi. Nisikilize, unachotafuta kupigana, unapigana na mfumo wa Mungu mwenyewe, atakupiga wewe. Kwa sababu yani hilo swala la kuharibika kwa mwanamke au kuharibika kwa mwanaume, sasa mimi kwani mume wake ndo anayenitaka mi, shida yangu iko wapi? Mungu ni Mungu anayeheshimu sana utaratibu na mifumo aliyoitengeneza. Kwa kama kuna kitu alikitengeneza ili kiwe hivi, uwe na uhakika kwamba kitu hicho hata kama kimeharibika bado Mungu anakithamini. Haleluya. Bado Mungu anakiheshimu. Unaweza ukaliangalia kanisa ukasema hili kanisa limeharibika, ni bovu. Nisikilize, Mungu bado analiheshimu kanisa. Mungu bado analipenda kanisa. Limeharibika, anatafuta namna ya kulisolve, namna ya kulitengeneza, namna ya kuliponya. Anatafuta watu watakaoenda ili kujenga mahali palipobomoka, hawapati, lakini bado kusudio lake ni kutengeneza, kwa sababu ndivyo mfumo ulivyo. Ni Mungu asiyebadilika, ni Mungu mshika maagano. So unaona Mungu amemuumba Adamu, sawa? Amemuumba Adamu kwa kutumia mikono yake mwenyewe. Akamaliza kumuumba Adamu, akamuumba mwanamke, akamaliza akawaleta pamoja. Akamwambia sasa sikiza Adamu, nilipokuumba wewe na huyu mwanamke, nilitumia nguvu, nilitumia muda, nilifanya investment. Na wabariki, nendeni mkaongezeke, mkaujaze ulimwengu kupitia nyie, wakaumbwe wengine wengi. Ndio mfumo aliouweka Mungu. Huwezi kurudi kumwambia Mungu nataka uniumbie na chombo changu ninachokitaka na aina ya mtu ninayemtaka mimi Mungu. Kwa hiyo ukisikia watu wanakuambia labda umuumbe wa kwako, wanachojaribu kuambia ni kwamba nisikilize, mfumo aliouweka Mungu ndio mfumo uliopo na ndio utakao kuwekwa. Kwa Mungu wakati ana station kanisa, Mungu wakati anajenga kanisa lake, alilijenga ili liweze kuwa sehemu ya matokeo ya mkono wake, ili watu wanapolitazama kanisa wamuone yeye. Ndio maana kanisa linaitwa mwili wa Kristo. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? So usiwahi kufikiria eti kwa sababu kanisa limeharibika Mungu amelikatia tamaa kanisa kuwa sehemu ya mwili wake na sehemu ambayo Mungu ata extend mkono wake, watu wakitaka kumuona wamuone kupitia kanisa. Halo. Yamkini ukatoka ukaanza kutafuta, Mungu nataka unionyeshe upendo. Nisikilize, kama Mungu alisema kanisa ni mwili wake, upendo utapatikana hapo hapo kanisani. Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba lazima uponyaji ufanyike kwenye kanisa ili upendo huo aliouachilia kwenye kanisa uonekane kupitia kanisa. Hawezi kushuka akakuonesha upendo ikiwa kanisa alilokuweka hawawezi kukuonesha upendo. Alright, Luka sura ya 10 naanzia mstari wa 30 nitaenda mpaka 34. Sikiliza kwa makini. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa.
Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alipofika hapo alipo na alipomwona alimuhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Haya maandiko yanaendelea, utaona alitoa na maagizo huyu mtu akasema, chochote kile ambacho kitamgharamia huyu mtu mtanipa hesabu yake nikirudi na nitalipa. Nao nataka usikilize vizuri. Watu wa mnasikia tu Msamaria mwema, Msamaria mwema. Oscar focus. Msamaria mwema, Msamaria mwema. Msamaria mwema walikuwa ni watu ambao wametoka kutoka kwenye taifa la Israeli lakini waliokataliwa. Yaani wametoka Israeli lakini wamekataliwa kwa sababu walizaliwa na wanawake ambao walikuwa ni wanawake wa mataifa. Halo? Kwa walikuwa ni watu ambao wamezaliwa. Yaani tuchukulie ni kama hapa sisi hapa labda ni wanini? Wewe ni mnini? Msumbawanga. Anyways, tuseme wewe ni Mkristo, sawa eh? Na nyinyi ni Wakristo, ni Wakristo. Sasa Wakristo, huyu katoka ameenda kuzaa na Muhindu, huyu ameenda kuzaa sijui na mtu wa dini gani, huyu ameenda kuzaa na mtu wa dini gani. Alipozaa na hawa watu, wale watoto waliozaliwa sasa ndio wanaitwa Wasamaria. Amen. Ni watoto waliotengwa baada ya baba zao na mama zao kuachana, kwamba okay, Israeli walifika mahali wakasema tumrudie Mungu, hao wanawake tuliooa kutoka mataifa mengine tuachane nao. Kwa wakawaacha hao wanawake walioolewa wakarudi kwa Mungu wao kwenda kuoa wanawake wengine. Kwa wale Wasamaria ndio wakatengwa. Kwa lugha nyingine, unaposoma habari ya Wasamaria, Usamaria sio kuwa mwema. Ni mfano tu uliotokana na huyu mtu. Msamaria ni aliyekataliwa, aliyeachwa, hapatani kabisa na waliozaliwa na Wayahudi. Ina maana ni wale watoto, tunaweza tukasema ni watoto waliozaliwa nje ya mfumo na mpango uliokuwa umewekwa. Amen. Sasa anapoelezea anasema mmoja aliangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Ina maana huyo mtu mmoja anayeelezewa alikuwa ni Myahudi. Wakapita ndugu zake ambao ni makuhani, ni watu ambao ni Wayahudi wenzake kabisa, wakamwangalia wakamwacha. Lakini walipomwacha akapita mtu ambaye kikawaida hakupaswa kumsaidia kwa sababu ya ile beef na namna ambavyo hawaelewani, kutokupatana kwao, lakini akamuona akamuhurumia. Alipomuhurumia akamchukua akambeba kwenye mnyama wake, akampeleka hospitali, akampeleka mahali ambapo anaweza kumsaidia. Wewe simama hapo. So kitu gani kikatokea? Huyu jamaa baada ya kufanya kitu kama hicho, Mungu akaona upendo wake, akasema huyu amereflect dini yangu, amereflect uhalisia wangu, amereflect tabia yangu, ameelezea tabia yangu. Ndio maana Yesu akatoa huo mfano. Kwa unapoongelea kwa habari ya Mungu aliye hai, ina maana unaongelea kwa habari ya upendo wa Mungu aliye hai yeye mwenyewe. So Msamaria kama Msamaria alikuwa ni aina hiyo ya mtu. Ni mtu ambaye wala hata hapatani na watu, lakini alichokifanya kikareflect tabia ya Mungu. So huyu mtu akareflect tabia ya Mungu. Ndio sababu Yesu mwenyewe akamtolea mfano akasema, okay, huyu mtu mnayemuona au huyu Msamaria mnayemuona ameweza kureflect haki ya Mungu. So unapoona dini ya kweli ni kuwajali mayatima, ni kwenda kuwaangalia watu wanaopitia matatizo, ndio kitu ambacho kiko kwenye moyo wa Mungu kuliko mbwembwe za namna nyingine ambazo mtu anaweza kuzifanya. Nao wakati Mungu amelitengeneza kanisa, alichokuwa anakitengeneza au alichokuwa anakifanya, alilijenga kanisa lake kwa upendo, na kila alichokifundisha Yesu alikifundisha kwa habari ya upendo, ili watu wajue ya kwamba pigana, pambana, fanya chochote kile unachokifanya, upendo ndio unaosimama kuwa wa kwanza kabla ya mambo mengine yoyote. Hello? So tunarudi kwenye mfumo wa Mungu ya kwamba nimesema hivi, Mungu anapotengeneza mfumo wake, hata unapoharibika bado Mungu anauheshimu mfumo wake na anauthamini na anapambana mpaka huo mfumo utakaposimama. Umewahi kujiuliza? Kuna mtu niliona juzi ameposti mahali na akasema, oh, haya mambo ya Yesu anarudi tumeyasikia tangu tuko wadogo mpaka tumekuwa watu wazima, Yesu mwenyewe arudi. Ni kwa sababu hajui huruma za Mungu.
Ni kwa sababu hajui. Nisikize, mimi mwenyewe nimewahi kuona maono ya Yesu kurudi, sio mara moja, sio mara mbili, na hata hivi juzi almost kama miezi miwili imepita nimeona tena. Na hapa nakukumbusha, nisikilize, Yesu anarudi. Halo, Yesu anarudi kulichukua kanisa, na kanisa atakalolichukua ni kanisa lisilo na mawaa. Ni kanisa la watu ambao mioyo yao imepona kutoka kwenye namna zozote zile za watu ambao wanaishi mfumo na namna ya maisha ya watu wa mataifa. Anarudi kulichukua kanisa la watu ambao wana uwezo wa kureflect tabia yake. Watu ambao ukiwasimamisha hapa mioyo yao huwezi kukuta mtu amebeba gubu moyoni mwake anasema mpaka nimkomeshe. Anarudi kuchukua aina hiyo ya kanisa. He is coming. Kwa nini anachelewa? No, hajachelewa. Hachelewi. Hachelewi. Unaposikia namna yule mpuuzi alivyomalizia ndio nilikasirika zaidi. Alisema mwisho wa dunia ni pale ambapo unakuwa una mia, huna pesa. Na nyie mnaoshinda TikTok mna swipe tu, mna slide, mnaona ni kwamba okay, ngoja nimsikize huyu anasemaje, acha nimsikilize na huyu nisikilize. Mtaharibiwa mioyo yenu kupita mnavyoweza kufikiria. Mtavurugiwa maisha yenu kupita mnavyoweza kufikiria. Mzazi mwenye akili hata siku moja hawezi kumruhusu mtoto wake akaangalie TV za kila jirani. So Mungu anakusudia reflection yake au vile alivyo ielezewe na watu. Kwa maana nyingine, yani Mungu anachokikusudia ni kwamba mtu anapoingia hivi kanisani hakutane na Mungu mwenyewe. Mungu anachokusudia kila mwanadamu ambaye unakutana naye hivi awe amekutana na Mungu, kwa sababu mwanadamu amebeba sura na mfano wa Mungu, awe ameokoka awe hajaokoka. Halo, nisikilize, unajua huwa watu hawaelewi maandiko. Ukisikia uzao wa nyoka, nyie hamjui uzao wa nyoka. Unafikiri uzao wa nyoka ni mwanaidi anayetukanana mtaani? Au unafikiri uzao wa nyoka ni hao watu ambao unakuta muongo au mzinzi au mwasherati au mtu ambaye ni mlevi ndio unasema hawa ni uzao wa nyoka? No, sio uzao wa nyoka hao. Uzao wa nyoka haamini kama kuna Mungu. Uzao wa nyoka hata ukimuhubiri, hata ukimuonya, uzao wa nyoka huwezi ukamwambia twende ukasaidie mayatima. Mimi nimewahi kukutana na mtu wa uzao wa nyoka. Ni uzao wa nyoka kweli. So Mungu anakusudia kila aliyezaliwa, Kila aliyezaliwa, kila ambaye Mungu amemuumba atabeba sura na mfano wa Mungu kabisa. Kila anakoenda atakuwa amebeba sura na mfano wa Mungu, ya kwamba Mungu kokote kule atakakomuona huyu mtu, huyu mtu atamwakilisha yeye. Ndio maana unaona kulikuwa na mtu ambaye anaitwa ni Msamaria, ni mtu ambaye ametokea kwenye kabila la watu waliotengwa na wenye haki. Ili andiko inabidi tulianzie nyuma kidogo ili uelewe. Alright, Luka sura ya 10. Tutaanzia nafikiri mstari wa 30. Luka sura ya 10. Sawa? Luka sura ya 10 ule mstari wa, tuanzie mstari wa 25. Nitasoma haraka haraka sana. Sikiliza, maandiko yanasema hivi. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati, wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, je, jirani yangu ni nani? Ndio Yesu akamjibu kwa habari ya mfano wa Msamaria. So kitu kilichokuwa kinaelezewa hapo, ubarikiwe. Kitu kilichokuwa kinaelezewa hapo ni nini? Ni kwamba alikuja mtu ambaye anajua sheria, anajua haki na anajua habari za upendo. Alafu akamuuliza Yesu, aisee, hebu nieleze kwa habari ya jirani yangu, nani natakiwa, yani napoonesha huo upendo natakiwa ni limit kwa nani? Yesu akamchukua mtu asiye na haki kabisa kwa mifano ya watu wa kwao, kwamba kwa hapa mnavyoelewa, Msamaria hawezi kuwa na haki, si ndio? Kwa sababu nyie si mmehesabiwa haki, Msamaria hana haki. Sasa mchukue Msamaria, huyo Msamaria asiye na haki akitenda tendo la upendo mbele za Mungu ana haki. Amen. So Mungu ametengeneza mfumo wa kanisa kama sehemu ya kuonesha upendo, ili kusudi kwamba wale wote ambao wanatakiwa kumwona Mungu wamwone Mungu kupitia kanisa. Ukiongea habari za kanisa unaongelea kwa habari za mtu. Ukifika kwenye kanisa wewe unakutana na jengo. Amen. It's not about the building, sio kwa habari ya jengo. Unaongelea kwa habari ya watu walioko ndani ya hilo jengo. Ina maana chochote kile utakachokikuta ndani ya jengo ndicho watu wamemezeshwa hicho na ndicho wanachoishi. Ukifika kwenye nyumba ukakuta kuna uchoyo, ina maana baba wa nyumba ni mchoyo, mama wa nyumba ni mchoyo, watoto lazima wawe wachoyo. Kwa ulichokutana nacho wewe, hukukutana na kanisa kwa ujumla, ulikutana na sehemu ya mwili wa Kristo. Ni sehemu tu. Kwa ukiliangalia hivi kanisa kwa ujumla, unaangalia mguu ni mbovu, unasema huyu jamaa hawezi kufaa chochote, tutampeleka wapi huyu sasa? No, kuna maeneo bado ni mazima. Amen. Nao sasa nataka unisikilize kuliko ulivyokuwa unanisikiliza. Nilikuwa nakujengea msingi na foundation ya kile ambacho Mungu anataka ukisikie. Amen. Yesu nisaidie. Kanisa la sasa tunahubiriwa kwa habari ya miracles, miujiza. Kanisa la sasa tunahubiriwa kwa habari ya jinsi ambavyo Mungu atakuvusha kutoka kwenye mapito ulionayo, shida zote unazozipitia, kila ambacho umekiishi kinaondolewa sasa hivi hivi sasa. Omba, Mungu anafungua huo mlango sasa katika jina la Yesu Kristo. Na watu tunafika tunainua mikono tunasema yes, yes Lord, Bwana Yesu nisaidie, nivushe, niondoshe kwenye hiki kitu, niondoshe kwenye hili tatizo, nivushe mfalme. Kwa makanisa yamejaa watu. Watu wakienda pale wanaenda kupata matokeo ya majibu ya maisha yao. Nao nisikilize kitu nasema, yamkini hili tukio likawa baya sana na kuna watu wasilipende kwa sababu wamejaza watu kwenye makanisa wakiwa na mfumo huo. Wakati natafakari hiki kitu, kuna kitu Mungu alinisemesha na nitakisema. Mpango wa Mungu, sawa, ni watu wahusiane, na namna pekee ambayo watu wanaweza kuhusiana ni kupitia matatizo yao. Kuna mtu ameelewa kitu nimesema? Mpango wa Mungu ni watu wahusiane, au watu wa connect, au watu waelewane, au watu wawe na urafiki, au watu washirikiane. Na namna pekee ambayo watu wana uwezo wa kushirikiana ni kupitia matatizo yao. Hello? Alright. Labda niiseme hivi uelewe. Kuna matatizo Mungu anayaruhusu kwenye maisha yako ili kuua kiburi ulichonacho. Kuna mambo Mungu anayafungua kwenye maisha yako yakose majibu kabisa, ili ujishushe uende kuwatafuta wenye majibu, kusudi kwamba Mungu apate kujitukuza kupitia hao watu, kupitia hicho kitu ambacho kimefanyika, kwa sababu hakuna anayeweza kunyenyekea kama amejitosheleza katika kila kitu anachokihitaji. So kwa lugha nyingine au kwa lugha nyepesi, ukimchukua mtu yoyote yule ukammalizia matatizo yake yote, hahitaji mtu mwingine yoyote kwenye maisha yake. Halo, nikisolve matatizo yako ya kiuchumi sasa hivi, nikaondoa unadaiwa kodi, nikaondoa kodi, sijui una shida na gari, nikakupa gari, sijui una shida na biashara, nikakupa biashara, na ni hutawahi kuhitaji mtu. Halo, kuna mtu ameelewa kitu nimesema? Hutawahi kuhitaji. Na mpango wa Mungu ni watu wahitajiane ili kusudi kwamba waendelee kuconnect, kwa sababu wasipohitajiana hawawezi kuconnect, hawawezi kushirikiana wasipohitajiana. Yaani iko hivi, kwa lugha nyepesi, ukiangalia ajenda ya shetani, anataka kila mtu awe na uwezo wake mwenyewe. Yaani uwe na maroboti yako humo ndani ambayo ana uwezo wa kufanyia kila kitu. Halo, ukitaka usafi unalibonyeza, linafanya usafi lenyewe, linaondoka.
Ukiwa na shida ya juisi unalitengeneza leo na kutengenezea juisi. Ukiwa na shida sijui ya nini, yani kila kitu uweze kukimaliza mwenyewe pasipo kuhitaji mtu wa namna yoyote. Na upendo uliposukwa, upendo umesukwa kwenye mahusiano. Watu wanaweza kupendana pale wanapohusiana peke yake. Ina maana watu wanapokutana, watu wanapoongea, wanaposikilizana, wanaposhauriana ndio wanaweza kupendana. So ukiondoa matatizo umeondoa upendo. Halo? Ukiondoa changamoto kwenye maisha ya watu umeondoa upendo. Ukitatua matatizo yote yalionayo mtu, kitu kinaitwa upendo kimekufa automatically. Kuna wakati kuna matatizo ambayo Mungu anayaruhusu kwenye maisha yako, anayaacha ili uhusiano wake na yeye uwepo. Halo? Yes, kuna vitu Mungu anaviacha kwenye maisha yako makusudi ili uhusiano uliopo kati ya wewe na yeye uendelee kuwepo. Kwa sababu akiondoa hizo changamoto, wa nini? Mungu wa nini? Watu wa kazi gani? Utamhitaji vipi mtu akuombee kama wewe mwenyewe una uwezo wa kusoti mambo yote mwenyewe? Halo? Kanisa haliwezi kuombeana kama kila mtu ana uwezo wa kutatua matatizo yake mwenyewe. So imefika hatua tunajikusanya sehemu moja kwenye kanisa moja, alafu kunakuwa kuna mtu mmoja huko mbele ambaye akitamka neno la baraka matatizo yetu yameisha. Halo? Kwa tukisimama hivi hatuna muda wa kujuana. Sikuita we nani? I don't need you. Sihitaji kukujua. Tunasali kanisa moja ndio, but sihitaji kujua we nani. Unanisaidia nini? Unanijengea, unanilipia kodi? Sikuhitaji. Ameshasema mtumishi wa Mungu, imekuwa. Nabii wa Bwana amesema, we ni nani? So tunajirundika wote kanisa moja. We raise our hands, tunainua mkono mmoja, sema sema nabii wa Bwana, sema nabii wa Bwana, ukisema wewe nitavuka. Kwa nabii wa Bwana akisema, akitamka neno, na iwe kwako sawa sawa na vile unavyoamini. Amen, amen. Mnaondoka kanisani, haumsalimii mtu, hujawahi kujuana na mtu yoyote yule. Una maisha yako binafsi, unarudi zako kwako kivyako, unasubiri Mungu afanye anachokifanya. Akishamaliza kufanya, uchukue hicho unachokifanya uendelee nacho pasipo kuhusiana na mtu yoyote. Wapi unaleta kitu kinaitwa upendo kwenye hilo eneo? Halo? Wapi unawaconnect watu wajuane? Wapi unawaruhusu watu waeleze tabu zao na waombeane kwa upendo? How? Kwa sababu ukishaenda ukasema tuna wiki tuna mfungo, kila mtu anafunga kivyake, lakini tunakutanishwa na kuhani mmoja. Amen. Sawa? Kwa tunafunga, kila mtu anamlilia Mungu kivyake. We do not connect. Unaweza kuona tuona tuko eneo moja, lakini hatuko eneo moja. Kila mtu yuko eneo lake moyoni mwake na anamlilia Mungu kivyake, isipokuwa katika ulimwengu wa damu na nyama tunaonekana tuko pamoja. Kwa kila mtu anamlilia Mungu, Bwana, mpazie sauti Mungu, mnapaza sauti, Yesu fungua mlango, fanya hiki, fanya hivi, Mungu wangu na baba yangu, inuka unitetee, ufanye nini? Mwisho wa siku nabii wa Mungu anatamka neno lake analotamka, unaondoka unasema, yani mimi nimemwamini Mungu kwa kweli, Mungu wa madhabahu atanifanyia maneno makubwa. Wapi umeconnect na watu? Hii ndio sababu unakuta kuna kanisa watu wanaweza wakaumwa mpaka wakafa, hakuna anayejua. Hii ndio sababu unakuta kuna kanisa watu wanaweza kupitia matatizo magumu, anakuja, yani mnayasikiaga kwenye ushuhuda. Hey, okay, ushuhuda wako umenibariki sana. Unayasikia kwenye ushuhuda, that means you have no idea. Hujui wanapitia nini na mpo kanisa moja. Hii ndio sababu imefika hatua unakutana na watu, yani tuko kanisa moja. Amen. Jesus. Tuko kanisa moja, tunasali kanisa moja, na sikujui unijui na hatujuani. Kanisa la namna hiyo ni kanisa lipi ambalo watu hawawezi kuombeana, ambalo watu hawawezi kujuana, ambalo watu hawawezi kuconnect, ambalo watu sio ndugu?
Ambalo watu hata siku moja hawawezi kuwa na uchungu na wenzao. Yaani huwezi kusikia Petro anasurubiwa mahali fulani na ukalia kwa ajili yake, kwa ajili ya suruba zake, kwa namna ambavyo anaonewa, kwa namna ambavyo anapitia. Hujui chochote. Kwa hiyo Petro anapitia mapito anayoyapita kimya kimya. Nisikilize, kama Petro angekuwa kwenye kanisa la leo, angefia gerezani, pasingekuwa na mtu wa kumwombea. Nobody to pray for Peter, because umezoea Petro unamuonaga tu, yani unamuonaga tu anatokeaga yule jamaa, anakujaga, anakuja, anafika, anakaa siti yake hapo, saa ya kutoa sadaka anatoa, matangazo anasikiliza, sehemu ya kupokea neno la unabii anapokea, akimaliza ananyanyuka anaondoka zake. So you don't know Peter. Haumjui Peter, humjui Petro, hujawahi kujua Petro ndani yake Mungu ameweka vitu gani, hujui wala huna habari. Mnakutanaga wote tu kanisani, kila mtu na mambo yake. So mapito yote anayoyapitia Peter, shida zote anazozipitia Mathayo, shida zote anazozipitia yoyote yule aliyoko hapo, hujui. And wakati huo huo unasema okay, hili ni kanisa la Kristo lenye upendo, tunaenda mbinguni wana wa Mungu. Sawa? There is nothing like that. Hakuna kitu kama hicho katika mpango na format ya kimungu. Alright, kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu nisaidie. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Yesu tusaidie. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Nitaenda mpaka 35. Maandiko yanasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja, wote waliokuwa na viwanja na nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. Nao nataka unisikilize vizuri. Nataka unisikilize vizuri. Sijasema wao nendeni mkauze vitu mvilete mikononi miguuni mwa mtume au nabii. Kwa sababu leo hii ukiuza ukaleta miguuni mwa nabii na mtume, sasa utaona tu ana gari mpya. Utaona show mpya. Utaona tu ana extend. Utaona tu umeingizwa kwenye system ya wachangiaji. Siku hizi nasikia wanatoa paka tuzo. Hasa nataka usikilize hiki kitu. Nimesema kichwa cha somo kinasema no one is coming for you. Hakuna anayekuja. Nilisema hivi, formula ya Mungu au mfumo wa Mungu wa kufanya mambo haibadiliki. Ikiwa Mungu amekusudia kukubariki kupitia watu, atafanya hivyo. Ikiwa Mungu amekusudia kukusaidia ya kwamba kanisa ndio liwe sehemu ambayo watu wanatakiwa wapate msaada, hawezi kushuka kutoka mbinguni atoe msaada. Ameweka kanisa ili kanisa liwe msaada kwa mmoja na mwingine. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Mungu amekupa marafiki, amekupa watu kama sehemu ya mkono wake yeye mwenyewe kufanya anavyotakiwa kuvifanya kupitia watu. So ikifika hatua kanisa kama kanisa haliwezi kusaidiana, watu hawawezi kusaidiwa, miujiza haiwezi kuwepo, haiwezi kufanya chochote, it is useless. Kwa sababu Mungu hawezi kufanya miujiza na kuacha watu wawe na roho zao ngumu solid, ya kwamba nimekufanyia muujiza, si ndio? Tuachane na miujiza ya watoto. Nimekufanyia miujiza labda ya utajiri, nimebadilisha maisha yako, boom, vitu vimeitika, mambo yamekubali. Alafu baada ya kufanya hicho nilichokifanya, moyo wako bado ni mgumu na hutaki kuconnect na watu. How does that work? Inafanyaje kazi hiyo? Yaani ndio umepata utajiri, umefanikiwa, sawa, kwa sababu ya muujiza niliofanya wa kukupa pesa, lakini nikiuangalia moyo wako hakuna mtu hata mmoja unaye connect naye baada ya huo utajiri kuwa umetokea. Punga mkono kama unaelewa kitu nasema. Yaani kwa lugha nyingine iko hivi, wakati unamwomba Mungu, Mungu fungua mlango wangu wa uchumi, Mungu fanya hivi, Mungu anakurudisha anasema nisikilize, nimeweka mfumo Na mfumo ulioko ndio mfumo unaotakiwa kukusaidia. Mfumo huo usipokuwa mahali pake, hautapata msaada eneo lolote. Kwa usije ukashangaa mtu wa Mungu ukafa kwenye maisha ya Ukristo, ukafa kwenye ulokole na hujawahi kuona muujiza wowote kutoka kwa Mungu wa kiuchumi wala wa chochote kile, na ukamlaumu Mungu kwamba Mungu uko wapi, mbona sikuoni? Let me show you something. Acha nikuoneshe kitu. Yesu, asante kwa sababu ya uaminifu wako. I bless you and I thank you. Mathayo sura 25. Mathayo sura 25. Nataka usikilize vizuri na Mungu akupe ufahamu wa kufahamu. Tuanzie mstari wa 32. Maandiko yanasema hivi, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele mliowekewa tayari Ibilisi, aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe. Una uwezo wa kuendelea mpaka utakapofika mwisho wa hiyo story. Kitu gani nataka kusema hapa? Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna watu walikuwa na njaa na hawakupewa chakula. Kuna watu walikuwa uchi na hawakupewa. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Kuna watu ambao walienda kifungoni na hamna aliyeenda kuwatazama. Halo? So unapoona mfalme anasimama na anatoa hukumu, anasema nilikuwa uchi, sawa, na hamkunivika, ondokeni, sawa. Ni kwa sababu kuna watu ambao walikuwa uchi na Mungu alikusudia wanyanyuke watu watakaoenda kuwavika, lakini hao watu hawakunyanyuka. Badala yake wale watu wakafa wakiwa uchi na wakaenda mbinguni. Alafu wakati wa hukumu Mungu atakuja kuhukumu ya kwamba hawa walikuwa uchi mkawavika, nyie mliona watu wako uchi na mkawaacha. Hamjasoma habari ya Lazaro na tajiri? Alikuwa anaomba kila siku, anaomba makombo, anakula makombo yanayomwagika mezani pa tajiri. And wakati anakula makombo yaliyoko mezani pa tajiri, sawa, unaweza ukafikiri kuna siku kitu kilishift, kwa sababu alikuwa ni mwenye haki. Mungu akasema sasa from now Lazaro na kuinua kutoka kwenye hilo eneo la makombo na kuchukua na kuleta eneo la utukufu. Tajirika nawe uwe tajiri kama huyu alivyo tajiri. It never happened mpaka Lazaro anakufa. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Nisikilize, when you're praying, unapojifungia chumbani mwako, unaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ufungue milango yangu, inua uchumi wangu, fanya hivi. Uwe na uhakika ya kwamba Mungu anaweza kugusa moyo wa mtu, lakini ni juu ya huyo mtu kuamua akupe au asikupe. Umeelewa kitu nimesema? Unapoomba Mungu aguse mioyo ya watu, watu wana uwezo wa kuguswa mioyo yao, lakini wakaamua wasikupatie vile ambavyo Mungu aliwagusa. So usije ukashangaa unakaa unaomba miaka yote and no one is coming for you, hakuna anayekuja. Halo? Kuna mtu ameanza kuelewa kitu nasema? Yamkini ukapigana. Kuna watu unajua wako kwenye makanisa miaka zaidi ya 20. Ndoto na maono yake ni kwamba kuna siku kuna muujiza utatokea, kuna siku tu kuna mtu atatokea kwa sababu ya uaminifu wake, maisha yake yatabadilika. Na siku zinaenda, miaka inakata, hakuna anayetokea. Siku zinaenda, Hakuna anayekuja kukuona. Unaugua mpaka unaumwa, mpaka unazidiwa, mpaka unatoka hospitali, mpaka unarudi, unaugua tena, unaenda na uko kanisani na hakuna mtu yote anayekuja kukuona. Na unaweza ukafikiri ya kwamba kwa sababu hiyo Mungu hakupendi. Hapana, Mungu aliweka upendo wake uonekane kupitia watu, ila hawa watu wameasi, wamekataa kukuonesha upendo. Kwa Mungu hawezi kushuka kuja kukuonesha upendo. Kwa sababu gani? Waliotakiwa kukuonesha upendo wamekataa, wameasi. Ndio sababu Mungu atakupa kuvumilia kwenye hicho kipindi kipite, sawa, unyanyuke. Na unaponyanyuka usinyanyuke na chuki ya kwamba aisee, si mlikataa kuja kuniona na mimi siji. Kwa sababu unapofanya hivyo unaingia kwenye kundi lao na unaingia kwenye adhabu na hukumu ya Mungu kama wao ambavyo wataingia kwenye hukumu ya Mungu. So kuna watu wamekaa, naomba Baba, katika jina la Yesu Kristo, fungua mifumo yangu ya uchumi. Sikatai, kuna watu mifumo yao ya kiuchumi imefungwa na adui ndio aliyefunga. Lakini kuna watu mifumo yako ya kiuchumi haijafungwa. Yesu aliulizwa mahali fulani akasema, masikini mnao siku zote. Kwa lugha nyingine, kuna namna ambayo utake usitake, kuna watu watakuwa masikini tu. Kwa nini watakuwa masikini? Watakuwa ni masikini kwa sababu hawajamaster maeneo ya namna ya kupata fedha. They don't know how to get money. Mtu amezaliwa yani yuko kwenye disadvantage, yani kwa lugha nyingine ni kwamba hajui namna gani afanye ili apate mfumo. So anapoenda kumwomba Mungu, kuna kitu nilikuwa nafundisha hapa nafikiri wiki iliyopita, nikasema hivi, unaweza kwenda kumwomba Mungu, kaambia Mungu, fungua ufahamu wangu, nipe kujua opportunity gani ambazo natakiwa nizifanye, kipi nifanye ili nipate matokeo. Mungu anafungua akili yako, na anapofungua akili yako unaanza kuona fursa na unazifanyia kazi na unapata matokeo. Kwa una uwezo wa kutajirika kupitia hicho ambacho ulikuwa unakifanya, kwa sababu maandiko yanasema Mungu atabariki kazi za mikono yako. Na wakati huo huo kuna mtu mwingine ambaye, my friend, hana mia, hana pesa, hana wazo, hana chochote, na ataishi kwenye umaskini mpaka kufa kwake, na ataenda mbinguni ikiwa moyo wake haukujawa na uchungu. Halo, hakuna anayekuja kukusaidia. Daudi aliwahi kufika hilo eneo akasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lazima ukifika katika siku na nyakati kama hizi tunazoishi, maandiko yanasema siku za mwisho, upendo wa wengi utafanya nini ndugu? Utapoa. Nisikilize, kama unafikiria kuna watu Mungu ataenda awaguse wakuletee fedha ili uame kutoka kwenye situation kama hiyo, forget about it. Sahau kuhusu hicho kitu. Kuna mtu anaelewa? Na kutengeneza ili ukae na reality ya uhalisia wa mifumo ya kimungu ambayo ameitengeneza, na anakusudia watu wafanikiwe kupitia mifumo ambayo ameitengeneza. Huwezi kulala tu kaamka asubuhi ukasema sasa sikilizeni, nimekaa kanisani nimeomba na na uhakika wiki hii lazima mambo yatajipa. Hayajipi. Halo, kama una watu hayajipi. Kama una marafiki hayajipi. Kama kanisa ulilopo hakuna watu wenye upendo hayatawahi kujipa. Umeelewa kitu nimesema? Kama watu waliokuzunguka wote ni roho mbaya, hayatawahi kujipa. Ni huruma za Mungu atuangamie. Kuna wakati Mungu anakuangalia, anakuhurumia, anafungua mlango mmoja. Huu mlango unakuwa kama bahati, kwa sababu na anafungua kulingana na neno lake. Anasema wakati na bahati huwapata kila mmoja wenu. Kila mtu huwa anapatwa na bahati na wakati. Na maana unaweza ukapata wakati ambao mlango unafunguka, inatokea bahati, unapata pesa ambayo inatakiwa uitumie vizuri ili iweze kuzaa matunda. Halo? Ikitokea hiyo ukailalua, ukafanya vitu unavyotaka kuvifanya ukitegemea kuna muujiza mwingine utakuja, hautakuja. Halo? Kuna mtu fahamu wake unafunguka ya kwamba umekaa unafikiria kwamba okay, sikiliza, Mungu wangu yule Mungu aliyenisaidia jana. Nisikilize, usije ukakaa ukafikiria Mungu atakusaidia na leo. Ni Mungu anayesaidia kwa utaratibu, kwa sababu kuna wengine wenzako wengi ambao wanafanya kazi kwa juhudi na hawapati. Kwa hiyo wewe anakupa muujiza wa pesa kutoka kwa watu gani?
Anawezaje kuwa Mungu wa haki ikiwa pesa ambazo anatakiwa akupatie wewe, sawa? Kuna mwingine anafanya kazi kwa bidii na kwa juhudi, zinaendaje? Anakupendeleaje? Kuna watu wamesoma, wametii mifumo inayotakiwa kufanyika. Mtu amesoma, ameenda shule, amemaliza, amepata ajira, anatakiwa apandishwe cheo kulingana na kazi anayoifanya. Wewe unataka ushinde kwenye maombi, uamke asubuhi, ufike tu useme sasa, Baba jitukuze, mtukuze mwanao kama vile alivyokutukuza duniani. Onekana Bwana. Haonekani. Sio kwa sababu hakupendi, no, anakupenda, lakini kuna utaratibu wa namna ya kufanya vitu. Someni Biblia zenu mtaona hakukuwa na mtu mwenye pesa ya kuchezea kwenye maandiko, hayupo, wala mwenye mali za kuchezea, wala mwenye mifugo ya kuchezea iliyopatikana tu kwa bahati, hakuwepo. Nilikuwa nazungumza hapa nafikiri wiki iliyopita, nikasema utaenda kusoma kwenye maandiko, unaona Mungu amembariki Yakobo kupitia Isaka. Isaka akambariki mwanaye, akamwambia mwanangu nakubariki, uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi. Alafu akanyanyuka akaenda akawa houseboy kwenye nyumba ya Laban. Ina maana licha ya kuwa amebarikiwa, haimruhusu kutokufanya kazi. Leo hii kuna watu amebarikiwa lakini hataki kufanya kazi. So akikaa kanisani mindset yake, oh Lord, I pray that you bless me. Mungu ninaomba nibariki e Bwana, unibariki Mungu. Taswira yake ya baraka ni nini? Pesa. Kwa hata kama Mungu mnaelewa maana ya kubarikiwa. Kubarikiwa maana yake kukubalika, kupata kibali, Mungu kukukubali. Ndio sababu unaenda kusoma kwenye maandiko kama vitabu kama Efeso ile sura ya kwanza nafikiri mstari wa 3, tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo Yesu. Tumekubalika kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo Yesu. Alafu unashangaa unasema mimi nimebarikiwaje ndani ya Kristo Yesu? Ni kwa sababu huelewi tafsiri ya andiko. It is true, umebarikiwa, hujalaaniwa. So situation ngumu ya maisha unayopitia au misunderstandings za kwenye ndoa au majanga, magonjwa na vitu vingine vyote haimaanishi ya kwamba Mungu amekulaani. Halo? Wako watumishi wa Mungu kwenye maandiko walikuwa wanaumwa na wamekaa na mitume hawa tunaowasoma, na anaumwa na anaugua na mtume hawezi kufanya chochote. Kasome, ni Paulo alikuwa anaongea mahali fulani, anasema tumemwacha fulani anaumwa. Anasema tumemwacha. Kuna watu wengine wanasomaga ile wanasema utumie mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo. Amekaa na mtume wa Mungu na bado anaumwa. So tunachukulia ni kama this supernatural realm, ulimwengu wa kiroho. Yaani unaweza kufika hapa ukakaa na mtu ukamwambia, wewe unakuwaje mtumishi wa Mungu huko na mtumishi wa Mungu kabisa na unaumwa? Bro, naumwa. Niko duniani kwenye tabu. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Nisikilize, mlokole au Mkristo kuumwa sio laana. Hello? You can get sick. Una uwezo wa kuumwa, na unapoumwa Mungu anaweza kukuponya kwa rehema zake, lakini kama dawa zipo and you can afford, buy it. Nenda katibiwe. Kuna watu unakuta anaumwa, anafika hatua anajikatia tamaa, sema Mungu nimekuomba kwa habari ya ugonjwa wangu, hutaki kunitibu, hutaki kuniponya, Mungu unanichukia, umeruhusu shetani anipige. Nisikilize, si kila ugonjwa anauleta shetani. Kuna magonjwa yanakuja kwa sababu ya uharibifu tu wa maisha duniani, jinsi mambo yalivyo. Maji tunayokunywa, maji yanakuja yana sumu siku hizi. Unaenda unanunua vitu. Sijui kama watu mnasoma biology au mnafuatilia vitu ambavyo vinaendelea, ya kwamba siku hizi wanakuletea nyanya za kusindika. Kiswahili ni kigumu sana. Kusindika. Zinakuja nyanya zimewekwa kwenye makopo ambazo hujui zimetengenezwa kwa kemiko gani. Siku hizi kuna mayai ambayo yanatengenezwa bila kuku, yani hakuna kuku anayetaga mayai. Ina maana hayana virutubisho yoyote, yana rangi rangi tu zimepakwa hapa, na unafukia hayo mayai kwa mwaka mzima. Ukiugua unasema shetani ulaaniwe. Shetani hajafanya chochote, ni mzungu. Tushughulike na mzungu kwanza.
Aliyetutengenezea hiyo bidhaa, kama ni Mchina, kama ni Muindonesia, tumjue ili hiyo bidhaa isiletwe. Unasikia watu wanaenda aisee, tunaponyesha nani, tunaenda tunamwagilia mboga za majani zile tunazifanyia fumigation. Wanapuliza dawa kwenye hizo mboga za majani mpaka mboga inakuja kukufikia ina sumu za kila namna. Unakuja kuila, baada yake unasikia oh, huyu mtu tumemkuta ana sumu mwilini. Unasema oh, haleluya Baba, katika jina la Yesu. Hii sumu sometimes unahitaji detoxification, uondolewe tu hiyo sumu mwilini na urudi kuwa salama. Haujalaaniwa na Mungu, God loves you. Mungu anakupenda, isipokuwa ufahamu wako umeshafungika ya kwamba vitu vya kiroho vinatakiwa viapply kila mahali. Unaupima vipi upendo? Kwa sababu nimekwambia hivi, Mungu amekusudia watu wapendane, auone upendo kupitia watu. Na nikaeleza hapa kitu nikasema kuna wakati Mungu anaruhusu circumstances, matatizo, ili kusudi kwamba upendo wa watu upate kuuishwa, upate kuwa hai. Hivi mmewahi kuona watu wanavyopatanaga na kuelewana kwenye misiba? Wanavyopendanaga kwenye misiba? Yaani ikitokea sasa, jamani tupendane, duniani tunapita, si na nini, mioyo yao inatengenezwa kidogo, inarudi kwenye kwanza kufikiriana, utu unarejea watu wanapokufa. Kwa kuna circumstances ambazo Mungu anaziruhusu. Lengo lake anataka watu warudi kwenye upendo, mahali ambapo yeye mwenyewe ametengeneza. Okay, Yohana sura ya 17. Yesu nisaidie. Sadaka ya kukupendeza mimi ni kuabudu, niwe sadaka ya kukupendeza. Mimi ni kuabudu, niwe sadaka ya kukupendeza. O, mimi ni kuabudu, niwe sadaka ya kuku. Mimi ni kuabudu, niwe sadaka ya kukupendeza. Yohana sura ya 17 mstari wa 20 na 21. Maandiko yanasema, wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Nisikilize vizuri, anasema hivi, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. There is a place of unity. Kuna eneo la umoja ambalo Mungu analitaka, ambalo usipokuwepo haijalishi mpo wengi kiasi gani, Mungu hawaoni kama watu ambao mnatimiza kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo Yesu anaomba, anasema nawaombea wawe na umoja. That's the prayer point. Wawe na umoja, wasiwe tu ni watu ambao wanatembea, wanakutana, wanaona. Nawaombea wawe na umoja. Sio tu tukutane kanisani kila mtu akiwa anategemea kupokea kutoka kwa Mungu. Halo? Yaani tunapokutana sana, tumekuja mahali hapa Bwana, tuko kutana na mahitaji yetu. It is true, Mungu anakutana na mahitaji yetu, but how, namna gani anakutana na mahitaji yetu? Je, sisi ni bora sana kuliko kanisa la kwanza ambalo limemuona Yesu anapigwa msalabani hivi? Anasema nawaombea wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Leo unakuta kanisa, yani nisikilize, yani aise, si mna makanisa yenu huko, si mnajuana, si mnaona ukifika kanisa, ya unaweza ukaingia kanisani hivi na kila mtu ana ya kwake yani. Yaani unaweza kumwambia kabisa usinichanganye, hujui vitu ninavyovipitia. Hujui mambo ninayopitia, naomba usinichanganye. Hallelujah. The love of God, upendo wa Mungu hauwezi kuonekana mahali ambapo umoja haupo. So ikiwa baraka Kutoka kwa Mungu itauondoa upendo wa Mungu kwenye mioyo ya watu na kuvuruga umoja. Mungu hawezi kuachilia hiyo baraka. Hello? There is a place Mungu anataka watu wa communicate, wawasiliane. Ndio kanisa limechoka, niwaambie nitangaze. Yes, tuko hapo. Kwamba nikimwambia huyu atanitangaza. Mungu anajua hofu na mashaka yote ulionayo. Mungu anajua jinsi ambavyo moyoni mwako unampenda na jinsi ambavyo unajaribu kuwapenda watu lakini hauwaamini at the same time. Lakini Mungu huyo huyo ni Mungu anayewaamini watu wenye madhaifu. Mngekuwa mnajua watumishi wanavyosemanaga. Yaani ukimwona madhabahuni hivi, au niseme ukituona madhabahuni hivi, unakuwa unafikia tu wasemagi wengine, yule anahubiri nini? Nini kile anahubiri? Mbwembwe mbwembe tu pale, anarukarukaga pale, hamna kitu, sarakasi mbili tatu, watu watasikia hata wanampendea nini, na bado Mungu anamwamini huyu mtu. Anasema sikiliza, na kazi yangu nimekupa, naomba uifanye na nini, haya mambo yako mengine ni ya kwako. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, fika mahali utambue mfumo wa Mungu wa kufanya mambo ili usiwe na stress na pressure ya maisha. Yamkini umeomba muda mrefu sana haujapata majibu, ni kwa sababu umewatoa watu, umemweka Mungu. Alafu sio tu kuwatoa watu, umewatoa watu kwa chuki. Unajua kuna ile kuwatoa watu kwamba Mungu nakutumainia wewe, na kuna ile kuwatoa watu kwa chuki kwamba nisikilizeni, si mnaninyanyasa, ngojeni muone Mungu atakavyojibu kwa radi na moto, ili nije niwaoneshe, mjue jinsi ambavyo Mungu wangu ana nguvu na ana mabavu. Wakati huo Mungu akikuangalia anasema nisikilize, mimi nataka wewe uwe msaada. Haleluya. Mungu anataka kufanya wewe uwe msaada. Ili somo naomba kila mtu aende akalirudie. Yaani nitaliweka YouTube, nenda kalirudie, uliangalie tena. Litakusaidia. Kuna vitu Mungu anataka wewe ndio uwe msaada. Sawa? Hauwezi kuwasaidia watu kama moyoni mwako una kinyongo, una chuki nao. Haleluya. Kwa wakati Mungu anawatoa Israeli wote, anawaambia nendeni Misri mkachukue chakula, alikuwa anataka kufanya kitu gani? Kuconnect kitu kinaitwa umoja. Sio kwamba Mungu hawezi kuamua. Kama aliweza kutenga Goshen ndani ya Misri, na ndani ya Misri humo humo wamekaa Israel na hawapati matatizo yote ndani ya Misri, wana wa Israeli hawapati na matatizo, na ametenga. Alishindwa nini kuinyeshea mvua nchi waliokuwa wanakaa? Akawatoa safari nzima kutoka Kanani kwenda Misri kutafuta chakula. Ni kwa sababu alitaka umoja urudi. Nataka muwe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kuna ruti ndefu ambazo Mungu anakupitisha, anachokitafuta anataka uwapende watu licha ya madhaifu yao. Halo? Kwa Mungu sio kwamba hawezi kufanya, anafanya, ila anataka kukivunja hicho kiburi. Anasema hivi, nataka nitengeneze hawa watu wawe na umoja. Nataka wawe na umoja, nataka waongeleshane, nataka wasemeshane, nataka wasaidiane. Ndio ninachokitaka. Kwa Mungu anajua kabisa ya kwamba sikiliza, Yusufu nimekufanikisha. Hapo ulipo, on your own una uwezo wa kuendelea. Una uwezo wa kuendelea na maisha yako na ukakua. Lakini hapana, huwezi kumaliza hivi na ndugu zako. Nataka kwa habari yako ndugu zako wajifunze na wajue ya kwamba yuko Mungu wa upendo anayeweza kusamehe. Ndio sababu unaona Yusufu anaongea, anasema hivi, Mungu aliyafanya haya yote kwa ajili yenu na kwa ajili yangu, ili kusudi kwamba apate kujitukuza. Alinitanguliza mimi huku kwa ajili yenu. So kusudi la Mungu, amen. Mungu anataka kanisa kama kanisa, watu wasaidiane, watu wabebane, watu washirikishane, watu waombeane, watu watiane moyo, watu watiane nguvu, washikane mikono ili kusudi kwamba afanye katikati yao. Hii ndio sababu kuna maombi ya mmoja mmoja hayajibiwi wakiomba kwa pamoja. Maandiko yanasema hivi, wawili wenu wakipatana katika neno lolote watafanyiwa. Hakuna mahali popote ambapo Mungu anatoa confirmation ya wepesi hivyo kama ambapo watu wataomba. Yaani nisikize, Nimeangalia hilo andiko, wawili wenu watakapopatana kwa neno lolote wakiomba watatendewa. Sijaona neno imani limetajwa. Halo? Kwa lugha nyingine tunaweza tukakutana humu na mwingine ana imani, mwingine anayo, ila kwa sababu tumekusanyika wawili na tunaomba, ule umoja tulio nao, the unit that we have, ule uhusiano tulio nao unatengeneza katika ulimwengu wa kiroho mfumo wa upendo na taswira ya Mungu, na Mungu anajibu kwa sababu mlipokutana mmekutana kwa jina lake. Jina lake ni upendo. So kwa sababu hiyo Mungu atarespond haraka sana, kwa sababu hao watu wana umoja kama vile ambavyo sisi tuna umoja. So utashangaa ukiomba mwenyewe mambo hayaendi, mkiomba group Mungu anajibu haraka. Kwa nini? Kwa sababu anataka watu wawe na umoja, anataka watu wapendane. Kanisa limefika hatua watu hawapendani, watu hawana umoja, kila mtu focus yake iko kwenye miujiza. Nisikilize, kanisa la Mungu, Mungu anataka watu wanaomjua yeye wapendane. Halo? Mungu anataka watu waliomjua Yesu wapendane na wawe mfano kati ya mataifa yote, wawe nuru, wawe barua, wawe mfano wa kuigwa katika kila eneo ambalo wanapita, ili kusudi kwamba upendo wa Mungu upate kuonekana kupitia wao. Every kind of disconnection, kila namna ya watu kutengana, kila namna ya watu kuwa nataka miujiza, nataka muujiza wangu, muujiza wangu, muujiza wangu, ni vitu, it does not work with God. Sio kwamba mtapata miujiza, no, mtapata, lakini acha kudepend kwenye miujiza, badala yake focus kwenye upendo wa Mungu na uhakikishe pendo la Mungu limejaa ndani yako kiasi kwamba umeachilia nafasi ya kutosha kwa ajili ya watu wengine. Watu wanaumiza, yes, wanaumiza. Watu wanajeruhi mioyo, yes, it is true. Lakini jitahidi unavyojitahidi, hakikisha unapenda wenzako. Hakikisha huwezi kumwona ndugu yako anakufa na njaa na ukasema I say, mwache. Anajifanyaga anajua kuomba, ngoja tuone. It's not good. Inamuumiza Mungu. Nisikilize nikwambie, naongea ni kama utani, lakini that is what I'm saying. Kuna watu watakufa kwenye maisha ya wokovu, kwenye maisha ya Kristo bila msaada wowote ule, na watafikiri ni Mungu alikuwa anawachukia, kumbe ni kwa sababu ya mwili huo huo wa Kristo ulioamua kuwa na roho mbaya. If you can help your brother, kama una uwezo. Maandiko yanasema wazi ya kwamba mtu yoyote yule asiyewapenda watu wa kwao ni mbaya kuliko watu wasioamini. Ina maana Mungu anategemea wewe ndio uwe msaada kwa watu wako, wewe ndio uwe msaada kwa Wakristo wenzako, wewe ndio uwe msaada kwa watu wanaoamini kama wewe. Mwenye riziki kidogo amsaidie mwenye riziki iliyo ya chini zaidi. Wewe umepata nafuu na nafuu, msaidie ambaye hana nafuu kabisa. Help them. By doing that you're touching the heart of God. Uhitaji kufanya maombi, Mungu anarespondi kwako kwa sababu anajua wewe unaelewa. Anakufanya kuwa mfereji wa kupitisha baraka kwa sababu anajua wewe ukipewa utapitisha kwa wenzako wote. Haya maombi, Baba nipe, Mungu nipe, mimi, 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 they don't get answers kwa sababu ni selfish prayers, ni maombi ya ubinafsi. Mungu anataka uwe msaada kwa mwili wa Kristo. Nisikilize, kuna watu watakufa maskini, sio kwa sababu Mungu hawapendi, watakufa maskini kwa sababu kanisa limekataa kuwa msaada kwao. Na mnaweza kufikiria, okay, kwa nini Mungu asitume majeshi? Mungu atume majeshi, hatatuma majeshi. Majeshi yako hapo tayari yana roho mbaya, afanye nini? Anataka kanisa liponywe, mioyo ya watu iuishwe, iwe na upendo, watu wakumbukane, watu wathaminiane, watu waombeane. Hauwezi kusimama ukaenda ukaanza kumwombea mtu ambaye mnashindana kupata baraka. Yaani wewe unataka uwe wa kwanza kupata, alafu yeye kama atapata au hatopata uendelee tu kumtia moyo. You cannot pray for them. Na Mungu hawezi kuachilia miujiza hapa eti anaachilia muujiza kwako wewe, sawa, ili uende ukamringishie mwingine. Mungu anataka kanisa liwe na umoja, liwe na mshikamano, watu wapendane, watu waombeane, watu washikane mkono, watu wanapougua uende ukawaone.
Haya maisha unajifungia ndani mwenyewe na simu yako, una chat, unakuwa una comment tu, unaangalia status, unasema tunakuombea sana mtu wa Mungu. Yaishe. Let it end. Usiwe moja kati ya watu ambao unatiaga watu moyo kwa message ndefu. Jinsi wanadamu walivyoumbwa, wameumbwa kuonana. Ndio maana maandiko yanasema wakati Lazaro anaumwa, alitumiwa Yesu taarifa ya kwamba ndugu yako anaumwa, na akasema hatutaenda kumuona. Kwa sababu gani? Ugonjwa alionao sio wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ina maana kama angejua ya kwamba huyu mtu anaumwa na hata kufa, ina maana sio ugonjwa wa mambo ya dramatic ambazo Mungu anataka kufanya, Yesu angeenda kumuona Lazaro kama kawaida, kwa sababu ni mtu wake na anampenda, na Yesu ana uwezo wa kutamka neno na Lazaro akapona. Halo, si kama unaelewa kitu nasema. Kuna maeneo sio sema neno na mtumwa atapona. No, kuna maeneo njoo. As a pastor nenda. Ndio umemwombea, ila nenda kamuone. Usijali mtumishi, tunafunga kwa ajili yako. Kaa naye mzee, unaendeleaje? Are you okay? Uko salama? Is everything going well? Atakwambia ise biashara zangu zimekwama. Atakwambia mama yangu ananisumbua. Atakwambia nina matatizo ambayo hujawahi kuona. Sometimes mwanadamu anapona kwa kuzungumza. Anaposema na wewe, anapoelezea na wewe, na ana uhakika kwamba okay, nimepata mtu ambaye ana uwezo wa kupokea matatizo ya moyo wangu na asiende kunitangaza. God is not interested with big church. Unajua siku hizi tunajivunia sana, eh? Nataka kanisa kubwa. Let people be full. Watu wajae. Ministry, miracle, things are happening. God is swapping. No sir. Disconnection ni kubwa sana kuliko kile ambacho Mungu anakitaka. God wants a family. Je, hayo makanisa makubwa ni mabaya? No, it is a center na ni mahali ambapo watu wanaenda kupokea majibu yao, mafundisho kwa kila kitu. Lakini when it comes to preset ya upendo na Mungu kujitukuza kwa watu, mtu na mtu kufahamiana, utagundua ya kwamba ukiingia kwenye haya makanisa unakuta wana cycle zao ndogo ndogo, yani pale wana kundi lao, hawa wana kundi lao, hawa nao wana kundi lao. There is no general love, upendo wa jumla. Tuambia Mungu, Mungu kama ni kutuinua utasababisha tuwe disconnected hivi, bora tubaki wanne. This is very serious. Wakati Mungu ananipa hili somo, it was very serious kiasi ambacho nilishangaa sana. Maandiko yanasema siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Mafuta yana flow kutokea ndani. Watu watakuwa wanajipenda wenyewe. So beginning from Monday tutakuwa na hiyo program, and hii program itaenda na kwenda na kwenda na kwenda. Kuna wengine hapa tumeshaianza, but it will go and go and go and go. Tunahitaji sana kuombeana. Zaidi hayo tunahitaji sana kujuliana hali. Zaidi hayo tunahitaji sana kujua huyu anaendeleaje. Nisikilize, safari ya wokovu kama uko mwenyewe uendi, unakufa. Haikutengenezwa hivyo. Maandiko yanasema Yesu alikuwa na watuma wawili wawili. Kila maeneo alikokuwa anataka kwenda na watuma wawili wawili. Wanaenda wawili wawili kimakundi. Hauendi mwenyewe. It's not a one man show. Hallelujah. Wangapi wameelewa kitu nimesema? Ya kwamba tangu leo utakuwa unaamini Mungu anaweza kufanya, sawa? Lakini Mungu anatarajia sana watu unaoweza kuwapandia upendo warudishe upendo kwako. Kwa sababu kuna sheria ya kilimo ya kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukiwapenda watu watakupenda. Ukiwatendea watu mema watakutendea mema. Ukiwatendea watu mema, watu wasipokutendea mema, Mungu atakulipa mema kwa sababu wewe ulitenda mema. Wakati mwingine unaangalia, okay, kwa hiyo ilikuwaje hapa Lazaro akafa maskini? Yamkini alikuwa amekaa hapo anakula tu, hajawahi kufanyia mtu yoyote mema. Kwa hiyo yuko ni maskini, hana upendo, hana mtu yoyote anayemfanyia mema, yuko tu hapo. Hakuna chochote kinachosupport asaidiwe. Amen. Mungu akubariki sana, akusaidie kufahamu, akusaidie kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Father, in the mighty name of Jesus we bless you. Mungu tunakushukuru, tunasema asante. Wewe ni mwema, Unatupenda, unatuhifadhi, unatutunza. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, tunasema asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Mungu, tunarudisha sifa, heshima na utukufu kwako. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Mungu, tunakutukuza, tunakutakasa kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako Mungu tunaliinua juu, maana umestahili sifa peke yako, katika jina la Yesu Kristo. Walinde watoto wako we Bwana wanapotoka mahali hapa, kila mmoja kule anakoelekea. Mungu, katujaze moyo wako, maana wewe ni upendo, wewe ni upendo, katika jina la Yesu Kristo. Ukatupe kupendana, ukatupe kukumbukana, ukatupe kufanya yale ambayo Mungu ungeyafanya ungekuwa hapa katika mwili wa damu na nyama. Father, we bless you and we thank you. We return all the glory to you. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen.